Alright, kama kawaida, msikilizaji na mtazamaji wa Muyo TV, katika saba zenye nguvu, saba zenye ujazo. Leo ninakuletea sababu saba kwa nini vijana wengi siku hizi wanachelewa kuoa. Sababu ya kwanza, kuchagua sana. Vijana wa zamani walikuwa wanachaguliwa wachumba au wake za kuoa. Unakaa, unatulia. Muda ukifika, wazazi wanapanga mikakati ya kulipa mahari, tayari wamesha spot somewhere kwamba kuna mwanamke anayekufaa, wanafahamu maisha yao, wanafahamu historia yao, wanafahamu kwamba anaweza kumatch na nyinyi na kutengeneza undugu. Basi unapewa tu taifa, bwana, utamuoa fulani. Kwa hiyo ni familia ndio inayofanya mchakato mzima. Lakini siku hizi mambo yamebadilika kabisa. Kijana amezungukwa na mabinti wengi kazini, amezungukwa na mabinti wengi mtaani, kanisani, classmates zake wa zamani, primary, sekondari, pengine mpaka chuo. Kwa hiyo inajikuta kwenye wakati mgumu, nichague yupi atanifaa. Katika hawa wengi nachagua yupi? Na mimi kama mtaalam na mshauri wa mahusiano ninakupa angalizo kwamba uzuri udanganya. Ninachokushauri, weka tabia njema iwe ndio kipaumbele au ndio sifa ya msingi na uchaji wa Mungu wa mtu. Kwa hiyo katika kuhangaika kuchagua, basi tafuta mwenye tabia njema, tafuta mchaji wa Mungu kuliko utafuta mzuri ukabaki unachanganyikiwa. Sababu ya pili, vijana hawa wanapata huduma za wanandoa. Kuna msemo mtaani unasema hivi, kama napata maziwa, kuna haja gani ya kufuga ng'ombe? Sasa hapo ndio mwanamke inabidi ufikirie. Na hii ni hatari kwa mabinti wengi, wanalia, wanalalamika, wanaumizwa. Lakini hebu fikiria, wewe binti hujaolewa, ukiitwa geto unaenda, unatoa penzi, unafua nguo, unampikia jamaa na mengine mengi unafanya. Sasa kijana anabaki anajiuliza, kuna haja gani ya mimi kufuga ng'ombe wakati maziwa napata? Kuna haja gani ya yeye kuoa, kuharakisha ndoa wakati akikuhitaji kwa ajili ya mapenzi anakupata? Kwa hiyo hii ni hatari, inasababisha vijana wanachelewa kuoa. Namba 3, hofu au uoga wa maisha. Mke ukweli anahitaji matunzo, na siku zote katika masomo yangu nimefundisha kwamba kijana ambaye hana kazi asioe, kwa sababu kuhandle family kunahitaji source of income. Hasa vijana wengi kwa sababu ya ugumu wa maisha, wanaona bora waendelee kujipanga kwa sababu wanaogopa kutesa wake zao na kutesa familia. Kwa hiyo ni afadhali wajipange. Na sasa hii inaendelea hofu, inakujenga hofu, kwa sababu wakati mwingine ana uwezo wa kumudu chakula na gharama za maisha ya kawaida, bado anakuwa na madream makubwa kwamba hapana, wanawake wa siku hizi maybe wanapenda sana hela, maybe wanapenda sana maisha mazuri, ngoja nizidi kupambana kwanza. Lakini kimsingi inakuwa ni hofu tu ya maisha. Namba 4, mapenzi ya dhati yamekuwa adimu. Yes, mapenzi ya dhati kiukweli siku hizi utandawazi, sayansi na teknolojia, maendeleo haya ya social media, watu wanakutana tu hawafahamiani vizuri, wengine kwa sababu wana fake maisha. Kwa hiyo mapenzi ya dhati kuyapata imekuwa kidogo ni shida. Hasa hii inasababisha vijana wengi wanajihami sana, hawataki kuingia choo cha kike. Yes, wanatakiwa kufanya tathmini. Akipata mtu unakuta anatumia muda mrefu sana kumchunguza. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza kubehave kama vile ni wife material, lakini kumbe ana pretend tu ili aolewe. Sasa solution ni nini? Ndio kijana anaona nikae kwenye mahusiano kwa muda mrefu ili nizidi kumsoma zaidi. Sasa the more anazidi kukaa muda mrefu kumsoma, ndio muda unaenda, kijana anafikisha miaka 37, 38, 39 hajaoa and yuko very comfortable. Hii ni hatari. Sababu ya tano, kuishi pamoja kabla ya kuoana. Yes, imetokea, imekuwa kama kawaida, watu wanashangaa harusi inatangazwa, lakini hao watu wanaofunga harusi wameshakaa miaka 7, 8, 10 pamoja. Sasa unajiuliza wanafunga harusi, hiyo ni ndoa au wanabariki? Mimi I don't know. Lakini hii inasababisha watu vijana wachelewe kuoa. Na mbaya zaidi, nashindwa kuelewa huyu kijana anatoa wapi confidence? Unaikaa na mtu miaka 4, miaka 2, hata miezi 6, hata 3, unakaeje na mtu Kwao hujulikani, hujatoa posa, hujatoa mahari. What do you expect? What if akapatwa na shida? What if akapatwa na matatizo? Kwa hiyo hii hali ya kuvuta na kuweka ndani inasababisha mtu asione umuhimu wa kuoa officially. Sababu ya sita, masomo. Kwa kweli wapo vijana ambao kwa kusoma sana, mtu anaiweka plani zake, nikimaliza chuo naenda masters, nikitoka masters naenda PhD ndio nitaoa. Kwa unakuta vijana wengi wanakomana shule, kuoa kunawekwa pembeni. Ukikompea na wale vijana ambao kubahatika hata kwenda sekondari, ukuta tayari wana familia zao, walishaoa, wana watoto wa kutosha, maisha yameenda sana sana sana. Hayo sasa, na mtu anayesoma bwana anategemea akisha soma ndio apate kazi. Kwa hiyo na hali ya kazi siku hizi, hali ya ajira imekuwa ngumu. Kwa hiyo automatically prolongation of time inakuwa ni kubwa, mtu anachelewa kuoa, mabinti wanalalamika, oh, hali imekuwa tofauti. Zamani katika tathmini za Marekani wanasema vijana miaka kama 20 10 iliyopita hata zaidi hapo, kwamba vijana wa miaka 23 walikuwa wanaoa, mabinti wa miaka 20 walikuwa wanaolewa. Lakini sasa hivi hali imebadilika, dunia ni kote, yani mambo ni moto. Kwa kweli hali ya kutooa inazidi kuongezeka. Vijana anasubiri afikishe miaka 29 hadi 33 hapa katikati. Angalau mabinti sasa ndio wanaanzia 25, 24 aliyejitahidi sana mpaka 29. Kwa hiyo hivyo kwa sababu ya different factors of life. Sababu ya mwisho, sababu ya saba na ya mwisho, kusalitiwa na kutendwa kwenye mapenzi. Yes, hii imesababisha kuna watu wamepoteza matumaini kwa sababu ya kusalitiwa au kuumizwa na wapenzi wao. Sasa hii hali inategemea na ugumu wa moyo na namna mtu anavyoweza kurecover. Kwa hiyo wengine imewachukua miaka na miaka, wengine wamepoteza imani kabisa na mahusiano, wengine wamepoteza imani na wenzi wao, wengine wameapa kabisa bora niwe na mtoto tu nisioe, hivyo na hivyo. Lakini hayo yote ni matokeo ya maumivu ya mapenzi. Ndio maana huwa nashauri kwamba kabla hujaingia kwenye mahusiano, tafadhali hakikisha unaelewa the business of relationship ikoje. Ukielewa mambo yaliyopo humo, changamoto zake, utakabiliana nazo vema na eventually utashinda tu, kwa sababu